Good afternoon, Tanzania. You're watching Fabidigo TV Sports News, or your trusted source for accurate, balanced, and breaking news.
Your Fabidigo TV. Usisahau kusubscribe, like, share na kucomment habari za Fabidigo TV.
Okay. Mambo vipi, mambo vipi, mambo vipi, mambo vipi, mambo vipi, wadau wetu wa Fabidigo na BM Zakaria Online TV. Karibuni sana katika siku hii ya leo ya zile ambazo tunakuletea za chini ya kapeti na juu ya kapeti. Leo tunazileta hapa ili uweze kupata mambo yale ambayo yamekuwa mazuri kabisa. Leo tunakuletea habari ya timu au klabu 10 muhimu na zenye kufuatiliwa sana na zenye thamani kubwa, au tunaweza kusema zenye ukubwa wa mashabiki hapa barani Afrika. Klabu 10 bora barani Afrika zenye ukubwa wa mashabiki, kwa Kiingereza wanasema top 10 most valuable African football club based on fan base size and digital footprint. Top 10 most valuable African football clubs based on fan base size and digital footprint. Kwa Kiswahili fasaha tunaweza kusema ni klabu 10 bora ambazo zenye ukubwa wa mashabiki na ufuatiliaji kimtandao. Thamani yake ndiyo hiyo tunaenda kukwambia, klabu 10 bora barani Afrika. Kwa jina langu mimi naitwa Fabidigo katika YouTube channel hizi za Fabidigo TV na BM Zakaria Online TV. Maisha haya yamekuja baada ya pale kuona jana kwamba na juzi watu wengi na mitandao mingi na redio media nyingi zimeposti hivi vitu, nasi tukawa ni watu wa kufuatilia kiundani zaidi kwamba tuvipate kiundani zaidi kujua kwamba kimetoka wapi na chanzo ni nini na kuna ukweli ndani yake na maana yake ni nini. Kwa hiyo tukapata maana ya kwamba hivi ni vilabu 10 bora Afrika ambavyo ni vilabu ambavyo vinavutia kuwa na mashabiki wengi barani Afrika na kuwa na kufuatiliwa sana mtandaoni. Vilabu hivyo ni hivi ninavyoweza kuvitaja, na nikivitaja naanzia nafasi ya 10 kwenda nafasi ya kwanza. Klabu ya 10 katika bara la Afrika, yani namba 10 inaitwa Pyramid Football Club. Timu hiyo ina wafuasi milioni 5, milioni 5, milioni 5 kabisa. Hiyo ndiyo klabu ya Pyramid kutoka Misri, Egypt, kwa Farao au Firauni. Hiyo ndiyo timu ya 10. Nafasi ya 9 inaitwa Wydad Casablanca kutoka Morocco. Hiyo timu ina milioni 5.7 milioni, ina milioni 5.7 milioni. Kumbuka ni ya 9. Klabu hiyo ni kubwa sana kimafanikio kwa kuchukua klabu bingwa mara 4 Afrika, lakini kombe la ligi kuu ndani ya Morocco imechukua mara nyingi. Hapa tuongelee ukubwa wa kuchukua champion, tunaongelea ufuatiliaji na kuwa na mashabiki ya ufuatiliaji, jinsi gani uwekezaji ulivyo, lakini mashabiki wako vipi ambao wanakuwa wanaunga mkono. Hapo Wydad Casablanca ni ya 9 katika top 10 za Afrika ambayo ina milioni 5.7 milioni. Klabu ya saba ya hii klabu ya 8 sasa inaitwa Young African aka Yanga ya Afrika hapa, lakini nchini Tanzania, imetoka Tanzania Yanga ambayo ina milioni 6 kamili, milioni 6 kamili Young African, ambapo Yanga ni ya 8 kutoka 10 bora za Afrika ni ya 8. Kumbuka timu ya saba inaitwa Mamelodi Sundowns. Mamelodi Sundowns ina milioni 6 pia, imegongana na Yanga. Hiyo inaweza kuwa ni timu ambazo zimegongana na Yanga, lakini pointi zimezidiana, pointi labda milioni 6.3 milioni ngapi, lakini hapa wameandika MM milioni 6. Sasa sijajua walivyopanga wenyewe, maana mimi nimetumiwa nasoma jinsi ilivyo, lakini Yanga na Mamelodi Sundowns wanaonekana wote wana milioni 6 6, lakini Yanga ni ya 8.
Mamelodi Sundowns imepangwa ni ya saba. Mamelodi Sundowns imetoka South Africa na Young African imetoka Tanzania. Timu ya sita inaitwa Orlando Pirates. Orlando Pirates ina 6.1 milioni, ina 6.1 milioni, ina maana kwamba ina milioni 6 na laki 1 milioni, ambayo hiyo klabu imetoka South Africa ambayo inafuatana na Mamelodi Sundowns, lakini Mamelodi ni ya saba, Orlando ni ya sita. Kama hivyo tulivyokwambia, inakuja Kaizer Chiefs. Kaizer Chiefs ni ya tano, Kaizer Chiefs ni ya tano ambapo ina milioni 10, ina milioni 10 fan base pamoja na digital football footprint, fan base size na digital footprint, yani ukubwa wa mashabiki na mambo ya kimtandao. Hiyo Kaizer Chiefs ina 10 milioni ambayo sasa ni ya tano barani Afrika. Ya nne ni klabu ya Raja Casablanca. Kumbuka Kaizer Chiefs imetoka South Africa, Orlando imetoka South Africa, Mamelodi Sundowns imetoka South Africa. Raja Casablanca imetoka Morocco ambayo Wydad Casablanca ilikuwa ni ya tisa, lakini Raja Casablanca inatoka Morocco ni ya nne. Raja Casablanca ni ya nne, fan base size pamoja na kitu fulani kinachoitwa digital footprint, ambayo hiyo klabu ya Raja Casablanca ni ya nne, ina milioni 12.1 milioni, ina milioni 12 au ina 12.1 milioni, ambayo timu tayari unaiona iko vizuri zaidi, timu hiyo iko vizuri zaidi. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa hiyo nafasi kwa kuweza kuipata hii tuweze kukwambia hiyo ndio Raja Casablanca nafasi ya nne. Tunataka kwenda tatu bora za Afrika sasa, tatu bora za Afrika, tatu bora za Afrika ni timu hizi kubwa na zenye mafansi wengi sana barani Afrika na zinafuatiliwa kwa ukubwa. Kumbuka kwamba nilikwambia kwamba hapa tutaji timu zilizochukua ubingwa wa Afrika, kwamba zilizochukua ubingwa wa Afrika kwa bingwa au shirikisho. Hapa tunataja timu zenye fan base size na digital footprint, yani ukubwa wa mashabiki na mambo ya masuala ya kimtandao. Timu hizo Afrika ndo kama hizo nilizokutajia, lakini pia tunaenda nafasi ya tatu, tatu bora za Afrika. Tatu bora za Afrika ya tatu ni Simba Sport Club. Simba Sport Club, Simba Football Club ni timu ambayo ni ya tatu barani Afrika, ni ya kwanza East Africa and Central Africa and kusini mwa jangwa mwa Sahara, ambako sasa tunaweza kusema Simba ndo namba moja East Africa, Afrika ya Kati na kusini mwa jangwa la Sahara. Simba Football Club ni ya kwanza huku kwenye ukanda wetu, lakini yani Simba ukipeleka Afrika Kusini inaongoza, ukipeleka Morocco inaongoza, labda ukipeleka Misri ndo inakuwa ya tatu, na Misri ndo timu mbili kubwa za Misri ndo zipo mbele ya Simba, ambazo Simba sasa ni ya tatu, ina 13.3 milioni, ina 13.3 milioni. Hiyo ndio Simba Football Club au Simba Sport Club kutoka Tanzania. Kumbuka klabu za Tanzania katika 10 bora zipo mbili, Simba ni ya tatu na Yanga Football Club ni ya nane. Yanga Football Club ina 6 milioni, Simba Football Club ina 13 milioni, ina 13 milioni. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kama unaendelea kusikiliza vizuri. Lakini pia kuna Zamalek, hiyo ndo klabu ya pili barani Afrika kuwa na fan base kubwa na pia na digital footprint, ambayo hiyo Zamalek ina 17 milioni, 17 milioni. Zamalek kutoka Egypt, kutoka kwa Farao, kutoka kwa Firauni, kutoka Misri. Zamalek ni timu ya pili katika msimamo huu tunaosema, lakini pia Zamalek na National Al Ahly na Pyramid ni timu zinazotoka Misri, lakini kumbuka kwamba Zamalek ina 17 milioni ni ya tano, ni ya pili, lakini Pyramid ni ya 10 ina 5 milioni. Ehe, klabu inayofuata na ndo ya kwanza hiyo inaitwa Al Ahly, Al Ahly.
Hiyo ndo klabu ya kwanza barani Afrika kuwa ya Al Ahly ni timu ya kwanza kama tulivyokuambia, ni timu ya kwanza barani Afrika kwa kuwa na 59 milioni, klabu ambayo ina fan base size and digital printing katika Afrika. Ni timu imetoka Misri na ndo wanaitwa mabingwa wa karne ambao wanaitwa National Al Ahly, lakini ndio timu inayofuatiliwa zaidi dunia Tanzania Afrika, na ndio timu kubwa yenye mashabiki wengi, lakini pia ni timu ambayo ina followers wengi sana mtandaoni. Hizo ni timu za Afrika zenye fan base size and digital printing and digital footprinting ambazo zina wafuasi wengi, lakini mambo yake yamekuwa ni mazuri. Asante sana, endelea kusubscribe YouTube channel ya Fabidigo TV, nami ndo Fabidigo katika Fabidigo. Asante sana.
Fabidigo TV, usisahau kusubscribe, like, share, comment habari za Fabidigo TV.
Good afternoon, Tanzania. You're watching Fabidigo TV Sports News, or your trusted source for accurate, balanced, and breaking news.